Mi hizo mada nimeshika, lakini nataka kuongea juu time. Nataka kuongea kwa mada mbili tu peke yake. Mr. Speaker, mi sometime nakuwa na huzuni sana nikiona kijana mdogo, mwili ndiye kubwa, but umri ni kidogo. Mwanabunge mwenzangu, mtu amepigiwa kura, ametoka Suba North, amekuja hapa kwa bunge la Jacaranda. Watu wa nyumbani wanamwangalia, wanasema kweli, kutoka huko Suba kuna kijana anatutetea kwa bunge la Jacaranda, anatutetea vizuri sana. Anakuja hapa, yeye ni engineer, anafaa sahi ya kukazi, hata kama hajarudi kwa Christmas, sijakataa, but ana support Ruto mpaka 2027. Ruto baada ya mpaka 2032, hata tena pewe mwaka zingine. Mr. Speaker, mimi nasemanga hivi, vile tunang'ang'ana hapa, sisi pia tukue kama huyu Ruto, lakini sina mambo kama huyu Ruto. Mimi one day one time nikikuwa hata governor kwa hii nchi. Sababu gani? Ukisoma nchi ya Ruto, kutoka Ruto alikuwa youth leader wa Moi. Ruto akakuja akasumbua kwa hapa university. Ruto akasumbua kwa parliament. Sisi tukisumbua hapa kwa bunge la Jacaranda tunamwambia Ruto kweli, wanakata miti. Mtu bado anakuja hapa na support Ruto. Anasema yeye ni Jaluo, anasema ati so long as Ruto ako kwa kazi, uko comfortable wapi? Wewe si Jaluo, original Jaluo. Unafaa ufanyiwe DNA, Mr. Speaker. Huyo si mtu. Huyu ni mtu amelaani Wakenya. Hata ule mtoto yake ako naye, hata akisikia clip yake analia tu, lakini mtoto hana nguvu ya kumfukuza kwa nyumba. Lakini one day one time mtoto atakurevenge kitu unafanya. Mr. Speaker, second point yangu nasema hivi, saa hii watoto wamefungua shule, wanarudi shule, kuna wengine wanarudi next week. Wazazi wanalia hapa, ona vile wamekaa. Hii sura ndio walikuwa naye kwa Desemba. Hii sura wako naye, wananiangalia naye hapa. Wako na sura ya huzuni sana, wanalia, hawana pesa ya kupeleka watoto shule. Kuna mtu sasa hata bibi yake anataka kusamisha Speaker. Tunalia sana vile Mr. Okanga amesema hapa. Masaa ya Uhuru, Mama Ngina na huyu bibi ya Uhuru. Huyu Margaret akae sana. Kama ni watu wengine wanafaa waone Mungu, ni Margaret. Anafaa aone Mungu. I'm telling the truth. Kama ni Mungu anaforgive watu, ana reward watu, a reward hata Margaret apate mtoto tena. I'm telling the truth. Kitu Margaret alitufanyia kama wanaume kwa hii nchi, alitufanyia kitu ya maana sana. Alikuwa anasema enda uzae, enda ubebe mimba, peleka Mama Lucy, enda na mbao ya kujaza form, rudisha kwa nyumba. Leo hii hakuna. Saa hii bibi akizaa through akikatwa, bwana ni 15,000 utapata wapi? Kama nyumba ya 3000 huwezi lipa, 15,000 utapata wapi? Mtu bado anakuja hapa anasema Ruto tosha. Ruto tosha, bibi atakuacha kama bado una support Ruto. Juu ako na the wrong person kwa nyumba. Nikimalizia, Mr. Speaker, wewe ni mtu ako na familia na mimi niko na familia. Nasema tu kweli. Mr. Speaker, kama mtoto yake ana perform, huyu mtoto anakuanga namba moja. Na huyu mtoto unapata amechange direction yake, unasikia maana naleta. Ana change, wengine wanaenda kulia after hii point. Mtoto ana change, mtoto anapita kwa darasa sana. Amepita. Na hata walimu anajua huyu mtoto anatokanga top 2. Alafu huyu mtoto ameanza kucheza na huyu mtoto alikuwa anaangukanga. Unasikia hapo? Sasa huyu ndiye rafiki yake na wanaenda kufanya mtihani. Unasikia hapo? Huyu mtoto anaangukanga. Unaona huyu mtoto atasahau kusoma. Wataanza kucheza. Hiyo ndiyo Ruto amesahau. Amechukua na huyu baba ataanangukanga. Nasikia? It means 2027 hao marafiki atasahau vile alikuwa na hesabu, vile alikuwa anapiga hesabu anapata AA, anaenda kupata E vile ule alikuwa anapata E. It means anaenda kurepeat. No promoted to standard 7 coming 2027. Ruto must go home na wale wote wanamsupport. Mr. Speaker, najua unaumia lakini usijali.